Kanisa la Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam imepata askofu mpya wa kuziba nafasi iliyokuwa wazi kwa kipindi cha mwaka baada ya askofu wa awali Dr. Valentino Mokiwa kulazimishwa kujiuzuru tangu Januari 7 mwaka huu. Uchaguzi wa kumpata askofu huyo umefanyika katika kanisa la Mtakatifu Alban jijini Dar es Salaam, ambapo wajumbe 185 wamepiga kura chini ya mwenyekiti wa uchaguzi Dr. Mwita Akiri. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Akizungumza na Azam TV, katibu mkuu wa kanisa la Anglican Tanzania Johnson Chinyongole amesema ni kwa muda mrefu wamekuwa na kiu ya kumpata askofu, ikiwa ni moja ya njia ya kutimiza katiba ya kanisa lao.
Askofu wa tano tangu dayosisi ilipoanza mwaka 1965. Kwa hiyo kama katibu mkuu wa kanisa Anglikana Tanzania ninampongeza mchungaji Canon Jackson Sostenes kwa kuchaguliwa kwa kura zaidi ya nusu kati ya wapiga kura, kura 110 ndizo ambazo zimepelekea uamuzi wa Synod wa kumfanya Jackson Sostenes kuwa askofu mteule. Tangu tarehe 7 Januari, Dayosisi ya Dar es Salaam imekuwa chini ya uangalizi na uongozi wa askofu mkuu Dr. Jacobo Erasto Chimeledya.
Katika hatua nyingine, Chinyongole ameweka bayana vigezo mbalimbali vya kuwapata wagombea katika nafasi hiyo ambavyo ni pamoja na elimu, umri pamoja na uzoefu.
Kuna kategori nne. Kwa hiyo umri ni kuanzia miaka 40, kati ya miaka 40 na 60. Hicho ndio kigezo. Chini ya hapo na zaidi ya hapo kuna kicho kimoja kinaweza kikakutoa. Umri, amini elimu ni kuanzia diploma ya theolojia. Sasa unapokuwa na bachelor, masters, PhD, sasa hiyo tunasema added advantage. Upande wa uzoefu uwe ni padri au kasisi.
Jumla ya wagombea hao katika uchaguzi huo ni wawili, ambapo Jackson Sostenes ameibuka kuwa askofu teule wa Dayosisi ya Dar es Salaam. Upendo Michael, Azam News.